Sasa ni ile zamu ya wapenzi wa spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, tuandamane hadi tamati. Na ng'ananga na taarifa kwamba jumla ya wanariadha 185 watashiriki kwenye mashindano ya dunia ya Kip Keino yatakayoandaliwa ugani Kasarani Jumamosi hii. Hayo yamethibitishwa na mwenyekiti wa shirikisho la riadha humo nchini Jackson Tuwei. Hata hivyo, macho yatakuwa yakiangaziwa kwa Mkenya mahiri wa mbio fupi Ferdinand Omanyala atakayekinzana na mshindi wa nishani ya Olimpiki mara tatu Justin Gatlin wa Marekani kwenye mbio za mita 100.
Mashindano ya dunia ya Kip Keino Classic yataandaliwa bila kuwapo kwa mashabiki uwanjani, huku serikali ikiendelea kuimarisha kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wanariadha mahiri na wenye tajriba kutoka duniani watakuwa wakishiriki, akiwamo bingwa wa mbio za mita 1500 duniani kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Vincent Keter na Mary Moraa.
I will try my best. This is a first event in senior, so I can try my best.
Unaweza sema on Saturday acha tungoje event, kwa event anything can happen. Siwezi sema I Mary Moraa I'm going to win. No, anybody can win the race.
Prize money has already been set by World Athletics. It has already been, cannot be changed because of the rules and regulations governing that. The money that will be given is to support the government in the money they gave us. There are so many things that needs to be done. The amount of money given by the government alone is not enough.
We're exploring all these ideas in the context of the environment in which we're in. As a financial services partner, we are looking at how we can help even some of our up-and-coming athletes manage their financial affairs over time.
Hata hivyo, macho yatakuwa yakiangazwa kwa Mkenya mahiri Ferdinand Omanyala atakayekinzana na mshindi wa nishani ya Olimpiki mara tano Justin Gatlin wa Marekani kwenye mbio za mita 100. Frederick Muoki, Darubini Michezo.